Karibu sana, ni asubuhi njema hii leo, ni siku ya Jumatatu, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri kwenye magazeti mawili, Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo. Mimi naitwa Brown Kalaita, ndiye ambaye nipo hapa kwa ajili ya kukusomea vichwa vya habari katika magazeti. Karibu basi tuwe pamoja ninapokupitisha hii leo kwenye vichwa vya habari vya kwenye magazeti yetu. Nianze na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa kabisa ambayo imepamba gazeti ni ya inayomhusu Askofu Mkuu ataja sifa saba kiongozi anayefaa Tanzania. Hizo sifa leo zipo kwenye gazeti letu hili la Habari Leo. Lakini pia mageuzi ya JPM ni ya kasi zaidi Afrika, utaweza kuyafahamu hayo mageuzi. Lakini serikali yavuna bilioni 45 sekta ya mifugo, yamezungumzwa humu leo kwenye gazeti hili la Habari Leo. Na Magufuli achangisha milioni 48 kanisani za kujenga msikiti. Haya, gazeti hili pia limeandika habari hiyo ya Mheshimiwa Rais. Kwenye upande wa michezo, gazeti la Habari Leo, habari kubwa leo ni ya Yanga wautaka ubingwa, mbinu gani hizo watakazotumia? Basi gazeti limeandika hili leo kwenye ukurasa wa michezo. Lakini Sven asema kazi ipo msimu ujao, na serikali yapongeza uwekezaji Azam. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Habari Leo. Nigeukia upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa leo ni ya JPM akuza mashirikiano ya kiimani. Gazeti hili linayo habari hiyo, lakini pia jinsi Tanzania ilivyovuka malengo ya 2025. Lakini Wizara ya Mifugo na Uvuvi yaweka rekodi na waajiri waaswa kufata sheria. Gazeti la Daily News leo lina habari hizo. Upande wa michezo kubwa, Sven akoshwa na ubora wa kikosi Simba. Lakini pia Azam yapongezwa kwa kukuza vipaji na Yanga kukata rufaa kesi ya Morrison. Lakini pia habari nyingine ni ya Onyango avutiwa na soka la Tanzania. Ni kwenye ukurasa wa michezo, vichwa vya habari hii leo gazeti la Daily News ndio ambavyo nahitimisha kukusomea habari hizo. Tupo pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi nimekusomea vichwa vya habari, lakini habari nyingine nyingi upakue application hii leo ya TSN ili uweze kuzipata ambazo zinaandikwa na magazeti yetu. Asante na uwe na siku njema.